Tumeinuliwa na Mungu, Mungu wa mbinguni. Tumeinuliwa na Mungu juu. Tumeinuliwa na Mungu, Mungu wa mbinguni. Tumeinuliwa na Mungu juu.
Silaha ya vita. Damu ya Yesu ina nguvu ya ushindi.
Hukumu ya kurudi kwake. Hata malaika mbinguni hawajui Kalvari tumekombolewa na Yesu. Tumekombolewa na Yesu. Kalvari.
Mnafahamu mlio wengi, tunasimama kumshukuru Mungu kwa ajili ya tukio ambalo Mungu alitenda katika familia yetu. Napenda nimshukuru Mungu sana kwa niaba ya familia yetu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi wa kanisa kwa namna ambavyo mlishiriki pamoja na sisi wakati tulipokuwa tukipita katika kipindi kigumu cha kuuguza mtoto wetu, lakini pia Mungu ilimpendeza akamtwaa. Na kwa hivyo sisi kama Wakristo, watoto wake tunaotambua umuhimu wa kushukuru, ndio maana tunasimama mahali hapa kumshukuru Mungu kwa ajili ya tendo hilo ambalo Mungu ametenda katika familia yetu. Rebeka na Faraja ni watoto wetu, yani watoto wa familia ya Baba Askofu Mwala, lakini yupo pia binti yetu Rachel ambaye ni mtoto wa mwisho. Tunao watoto, ndugu, jamaa na marafiki ambao ni sehemu ya familia ya Askofu Mwala. Tunao ndugu wa kiroho ambao Bwana alituunganisha kwa njia ya msalaba. Tumesimama mahali hapa kumshukuru Mungu sana. Lakini pia namshukuru Mungu hata kwa nyinyi ambao mmekaa huko, ninyi pia ni sehemu ya familia yetu kwa njia ya msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu awabariki sana kwa namna ambavyo mmeshirikiana na sisi. Kwa kweli hatuna kitu cha kuwalipa, lakini Bwana akawajalie neema na baraka kwa yale ambayo mmekuwa nasi bila kutuacha. Wakati tunauguza huyu mtoto, mimi pia nilikuwa nikiugua. Nilikuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu ya macho, na tarehe 13 nilifanyiwa operation ya jicho. Namshukuru Mungu ilienda vizuri na ninaendelea vizuri. Na siku ya Jumanne, Mungu ikimpendeza, nitaenda kufanya check up, na baada ya hapo huenda nikasafiri juma lijalo. Kwa hiyo baadaye mwishoni hapa nitaomba maombi yenu. Baba mchungaji atatuombea familia ya baba na mama Faraja na Rebeka na sisi sote kwa ujumla, ili Bwana apate kutufunika na damu yake. Na tunayo mistari ambayo itatuongoza katika shukurani yetu, na nitaomba tu Rebeka aisome hiyo mistari.
Bwana Yesu asifiwe. Basi mstari wetu wa kwanza unatoka katika kitabu cha Warumi sura ya 14 mstari wa 8 na wa 9, ambayo inasema, kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama tukifa tu mali ya Bwana. Maana Kristo alikufa akawa hai tena, kwa sababu hii awamiliki waliokufa na walio hai pia. Lakini pia tuta mstari mwingine ambao ni Warumi hiyo hiyo, lakini sura ya 11 mstari wa 36 ambayo inasema, kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake, viko kwa uweza wake, tena vyarejea kwake. Utukufu na yeye milele. Amina.
Amen. Hiyo ni mistari ambayo tumesimama mbele ya Mungu kumshukuru kwamba sisi tu mali ya Bwana, na kama tukiishi ama tukifa, sisi bado ni mali ya Bwana. Hakuna kinachobadilika juu ya Mungu wetu. Tutaendelea kuwa mali ya Bwana kama tukiwa tunaishi, lakini pia hata tukifa bado hatujapotea, kwa sababu sisi tulitoka kwake na tutarejea kwake. Utukufu na yeye milele na milele. Amen. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kutufunulia hili, kujua ukweli ya kwamba sisi ni mali ya Bwana. Tukiishi bado ni mali ya Bwana, na hata Mali ya Bwana. Yaani ni kama wewe unavyoweza kutunza mali yako, unaweza ukatunza mahali salama, na kwa maamuzi yako mwenyewe unaweza ukaamua kwamba kiasi fulani nitaweka benki, mahali salama zaidi. Ndivyo Mungu wetu anavyofanya. Miki alikuwa zawadi katika familia yetu, na kwa mapenzi yake kwa muda mfupi huu, karibia mwaka mmoja, ilimpendeza kumtwaa na kumweka mahali salama, mahali ambapo tunatarajia sisi sote kwamba tutaenda. Bwana asifiwe. Mungu atubariki na maneno haya na azidi kutukumbusha ya kwamba sisi tu mali yake, tukiishi bado ni mali yake, na tukiondoka hapa duniani ni mali yake. Na sasa shukurani ambayo tuko nayo, tunapenda tuielekeze kwa watoto wa Sunday School. Tunaungana nao kwa sababu tulisikia ya kwamba wanapaswa kutoa mchango kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya makao makuu. Nasi kama familia tuliona tuungane na watoto kuwaunga mkono kwa sehemu kutoa mchango huo wa ujenzi wa ofisi ya makao makuu huko Mwanza Makongoro. Mungu awabariki na tunawakaribisha muungane nasi katika kumshukuru Mungu.
Family ya mbinguni. Sijawahi kusimama na kushukuru kama hivi leo, ndio maana niliomba muda wa kutosha. Mke wangu hayupo, lakini kwa sababu kila mtu anakuwa na maono yake, tunawakilisha maono ya kwako ambayo Mungu amesema na wewe. Kwa hiyo naposimama nasimama kwa niaba ya family na family ya mbinguni. Nipenda kusoma maneno machache katika kitabu cha Zaburi 90 mstari wa 10 ambao unasema, mstari wa 10 hadi wa 17, unasema, siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80, na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi tukatokomea mara. Ni nani aujuaye uwezo wa hasira yake? Na ghadhabu yako kama ipasavyo kichwa chako? Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Ee Bwana, urudi hata lini? Uwahurumie watumishi wako. Utushibishe asubuhi kwa fadhili zako, nasi tutashangilia na kufurahi siku zote. Utafurahisha kwa kadri ya siku ulizotutesa, kama miaka ile tuliyoona mabaya. Matendo yako na yaonekane kwa watumishi wako, na adhama yako kwa watoto wao. Na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti. Naam, kazi ya mikono yetu uithibitishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilizaliwa miaka 60 iliyopita. Nikaishi maisha ambayo Mungu alipenda. Nilikosa kufa katika mto Simiyu. Lakini pia nilikuwa nimeenda kuvua, nimefika mahali nikakuta mavi ya huyu mnyama wa majini, mnyama gani? Kiboko. Mavi yanatoka moshi. Ina maana tungemfuma pale pia angetuangamiza. Na baada ya pale nikasoma chuo cha ufundi Nyakato, nikamaliza, nikaingia kazini mwaka 1986. Na katika miaka hiyo nikaenda chuoni Nairobi, Kenya, nako nikasoma miaka 2, nikarudi Morogoro mwaka mmoja, jumla miaka 3 ya ufundi nikisomea freni. Na baada ya pale nimeendelea na maisha ambayo hayakumpendeza Mungu, lakini kwa kusudi lake nilipita katika hayo. Kwa maana nyimbo karibia zote zilizoimbwa na kwaya zetu zilikuwa zinanihusu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini pia zinakuhusu wewe. Ndio maana tunaambiwa tuzihesabu siku zetu za kuishi hapa duniani. Kama asingekuwa Yesu ningekuwa wapi? Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo nilipita katikati hapo. Na juzi mzee Ngusa nikamuuliza, hivi Ngusa, unakumbuka shida siku moja niliwakuta unatembea mlikuwa na mama Ngusa? Akasema nakumbuka vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema Mungu ashukuriwe, kwa sababu kukumbuka kwa mateso ambayo nilikuwa nayo ni ushuhuda kwamba kwa nini leo mimi niko hapa na kwa nini wewe uko hapa. Ilikuwa sehemu yangu ya mapito kumjua Kristo. Ni kipindi hicho ambayo nilipita kwa waganga, kwa mashehe, kwa manabii wa uongo. Kwa maana ninaposimama mahali hapa nasema hakika Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika maisha hayo Mungu akanijalia kuwa na watoto wawili, lakini kupitia kwenu watoto wale wamesoma. Mmoja daktari mwaka jana, wakati napata barua ya kustaafu, na mtoto anapata kazi wa kiume Ezekiel, akaingia katika ajira ya serikali, yuko Simiyu. Mwingine akawa amemaliza degree yake Grace mwaka jana huo mwezi wa 9 wa 10 nafikiri. Sasa hayo yote naona ni matendo makuu ya Mungu, lakini kupitia kwenu. Kwa hiyo mwaka huu mwezi wa 3 tarehe 5 ndio rasmi mimi nimestaafu. Sina namna ya kusimulia historia, lakini ni namna ya kusema kwamba hata kwenye kampuni kwa nini nipo. Kampuni ilibadilishwa karibu mara tatu. Wafanyakazi kwa watu 19,000 wakapunguzwa wakabaki 16,000, wakapunguzwa wakabaki 12,000, wakapunguzwa wakabaki 9,000, wakapunguzwa wakabaki 6,000, wakapunguzwa wakabaki 3,000. Mimi ni nani? Nikaendelea kuwepo mpaka nifikie hatua kustaafu. Kwa hiyo hata unapoona machozi natoka, sio kwamba sina akili timamu. Kama nisingekuwa na akili timamu wasingeniacha miaka yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na haya machozi sio hivyo tu, Shindika ni shahidi, anajua huko kwenye makampuni tuna vita, lakini vita ile wewe uliokoka unatakiwa kusimamia haki, sio vinginevyo. Na katika kipindi hicho ndio maana nasema kwamba kuna historia ndefu. Kuna wakati Mungu alisema na mimi ya kwamba nakutwaa, akanionyesha kaburi na taratibu zote. Siku nikapata kuhubiri, nikaliaga kanisa kwamba kama Mungu itampendeza nitaondoka. Kama alikuwepo aidha kwa sababu hatuna kumbukumbu. Sasa kumbe wakati nahubiri na kuaga kanisa, Peter Matthew hakuwepo. Wiki iliyofuata ananifuata mzee Maboko, naomba tu na neno na wewe. Tumemaliza ibada tukaenda kukaa kule kwenye kona. Akasema tuombe kwanza. Tukaomba. Baadaye akaniambia, mzee Maboko, Mungu amesema na mimi, wewe umeondoka duniani. Lakini nikalia sana kwa sababu nilikosa hekima yako. Nikamwambia ni vema wakati nahubiri na kuliaga kanisa hukuwepo, lakini kwa sababu hiyo omba niendelee kuishi. Nimerudi nyumbani kama siku mbili tatu, mtoto Grace ananifuata, baba, naomba niseme na wewe, lakini Mungu amesema niseme na wewe tu, mtu mwingine asiwepo. Mungu amenionyesha kwamba umeondoka duniani. Niambia sawa, kwa sababu hukuwepo kanisani, kanisa liliaga. Sasa naomba uniombee ili nidumu katika kazi ya Bwana. Sema sawa. Kwa hiyo nikamwomba Mungu niimalize kazi ambayo amenitia. Ndio maana kwamba tuzihesabu siku zetu tulizoitwa duniani. Haikutosha hivyo. Siku moja naona nuru inaniita, mwanangu njoo.
Ni nuru nzuri. Tuna imani kwamba nuru ni Yesu Kristo. Mwanangu njoo na kuita. Ile nuru nikaitizama kwa makini sana, nikaitizama kwa makini sana. Kadri nilivyoenda kuitizama nuru ile ikawa sio nuru, ikawa sio nuru. Mwisho naona kichwa cha punda. Nikasema, shetani, kwa jina la Yesu toka. Katoweka. Basta siku kama mbili tatu natoka kazini usiku saa 5 kwenye kona. Gari ilikuja spidi ambayo sijapata kuona. Kwa wakati najitahidi kuruka, breki nasikia zinalia, kama unasikia breki zikilia kila mtu anashangaa. Kwa hiyo wote walikuwa pembeni wakishangaa kitu gani? Nikapita pembeni, gari ikapita pale ikaenda kusimama pembeni, lakini sikwenda kumfuata kwa kusema nini. Waniambia pole sana. Ni nini? Nilikuwa naitwa kana kwamba Yesu ananiita, lakini kumbe haikuwa nuru halisi, ilikuwa shetani. Kwa Mungu anasema nani? Anasema nani? Sasa kama tusipozihesabu siku zetu tulizoishi duniani au tunazoendelea kuishi, tutamwona wapi Mungu? Waimbaji wameimba kuja kwake Yesu Kristo, hakuna ajuaye siku wala saa, lakini amesema utakapoona dalili hizi ujue kwamba niko karibu, niko mlangoni. Ukishuhudia manabii uongo na ishara na maajabu ambazo zinatendeka, watu wakitaka fedha, tambua kuzihesabu siku zako. Yesu yuko karibu kurudi. Baada ya kusema haya machache, nina na machache kwa sababu hayajabeba maisha yangu yote. Nimesema machache kwa sababu yamebeba sehemu ya maisha yangu. Kwa hata ilipofika kwenye changamoto kwenye ndoa, kanisa lilisimama pia madhabahu hii, wote hao wajumbe hao, Mzee Ngusa alikuwa mwenyekiti wa hiyo shughuli, kwa sababu ya majukumu hakuwepo, kwa hiyo ilibidi awepo kichwani. Kile shindika, unajua walisimamiaje? Mzee Butabote, Mzee Peter Emmanuel, Mzee Nyagwaswa na wazee wengine. Tena wako natania kwamba huyu mzee ni lini atapata mke. Mwambieni, yaani mwambie wewe, wanasemezana kule, napata taarifa wakitaka kunijua kwamba ni namna gani nitakapofanya. Kwa hiyo ni harusi ya tofauti iliyofanyika katika maisha yangu. Ni zaidi ya watu 300 walikuwa 400, lakini waliohudhuria ilifika 380. Na Mafarisi yeye ndo alikuwa anatuhudumia, alikuwa anatuhudumia mezani, anatuletea chakula, na kanisa kwa ujumla lilihusika, waliokuwa kipindi kile. Niseme nini mbele za Bwana? Niseme nini? Kama asingekuwa Yesu ningekuwa wapi? Watu wameimba vizuri. Yaani sina namna, niwaza kwamba Mungu atukuzwe na sadaka hii aipokee kwa ajili ya ujenzi ambao itakapofikia wakati wa huduma ya hapa, ile sadaka japokuwa kidogo iunganishwe kule, au wakati shughuli zozote zinapohusika kumaliza kesi, sehemu hii ya sadaka angalau japo kidogo, basi Mungu aipokee ikapate kufanya kama Mungu alivyokusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wakati mwingine wahubiri wao tunataka tukuhubiri. Sasa naona tu nisitishe, lakini yako mengi sana ya kusema. Bora tu nisitishe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Amina. Haleluya. Ndio neno kidogo.
Ukaseme nasi, seme nasi Bwana, tuna kiu na wewe, tunayo haja na wewe. Maombi ya udhihirisho yaletayo kibali, yaletayo baraka. Tunatamani tufahamu zaidi, tunatamani kujua zaidi Bwana Yesu, tunakushukuru. Wako wapi watu wenye shangwe na vigelegele sana mbele za Mungu, wenye vyombo na wapige, wamshangilie sana Bwana. Haleluya, haleluya.
Kwanza lina utangulizi, alafu pia tutaenda kwenye mifano ambayo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati naomba nyakati hizi ngumu zinaweza zikasababishwa na mambo yafuatayo. Takimbia tena kwa kukimbia. Shetani au Ibilisi anaweza akakusababishia kupita katika nyakati ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani au Ibilisi anaweza akakupitisha katika nyakati ngumu. Hebu tupite kwa haraka kidogo, nitamani wasomaji wa Biblia waliopita Sunday School wanisaidie kusoma mistari hii. Naomba mmoja afungue kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Matendo ya Mitume, fungue kitabu cha Isaya sura ya 42 mstari wa 7, na mtu wa tatu afungue Isaya 61 mstari wa kwanza na wa pili. Saidie kuwapa maji. Aliyefika Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38.
Kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa.
Nimrudie tena, soma kwa
Isaya 42 mstari wa 7 inasema, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa,
walioketi gizani. Waliofungwa,
kuwatoa wale walioketi gizani
walioketi gizani
katika nyumba ya kufungwa.
katika nyumba ya kufungwa. Kwa kuna wale waliofungwa. Hizi ni habari za utabiri wa Yesu Nazareti, ambaye kazi mojawapo aliyokuja hapa ni kuwafungua wale waliofungwa. Kwa hiyo kuna kufungwa. Unafungwa na nani? Shetani anaweza akakufunga. Na vifungo vipo vya aina nyingi. Unaweza ukafungwa kwenye biashara yako, unaweza ukafungwa katika tumbo lako, unaweza ukafungwa katika kazi, kutuweka huru. Walionielewa wangempigia Bwana Yesu makofi. Hilo lilikuwa jambo la kwanza. Unaweza ukapita kwenye nyakati ngumu ni kwa sababu ya Ibilisi. Jambo la pili, unaweza ukapita kwenye nyakati ngumu ngumu kabisa pale Mungu anapotaka utimize mapenzi yake, pale Mungu anapotaka mapenzi yake yatimizwe. Bado hujanielewa. Unaweza ukapita kwenye nyakati ngumu ili mapenzi ya Mungu yatimizwe kabisa. Mapenzi ya Mungu yakakufanya upite katika wakati mgumu, nyakati ngumu. Mojawapo ni Bwana Yesu. Bwana Yesu, ukienda kutazama katika maombi ya Getsemane, pale alipokuwa alibeba wanafunzi wake akamwambia twendeni tukaombe, akaenda katika bustani ile ya Getsemane. Ilikuwa kundi la wanafunzi wake. Ikafika mahala Akawagawa, akamchukua Petro, Yakobo na Yohana, akasonga nao mbele, akawaambia tuombe. Na Yesu akaona hawa bado hawajanisaidia, akajitenga nao, akaenda umbali wa kutupa jiwe, akaomba. Aliomba maombi mazito sana, na Biblia inasema aliomba mpaka jasho likatoka damu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamtazama Yesu anapita katika nyakati ngumu ili mapenzi ya Mungu, kwa sababu ya kutimizwa kwa mapenzi ya Mungu. Na maombi ya Yesu anaomba, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kifanyaje? Kiniepuke, bali si nitakavyo mimi, ila mapenzi yako yatimizwe. Bwana Yesu anapita katika nyakati ngumu sana, anatamani kikombe hicho kimwepuke, kwa sababu alikuwa anaiona kazi ya msalaba imemwelemea. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa unapita kwenye nyakati ngumu sana sana, ili mapenzi ya Mungu yatimizwe. Haleluya, haleluya. Yesu anaomba. Alikuwa na kundi la watu 12, akaona alimsaidia, akasema labda katika watu 12 hawa watatu, Petro, Yohana na Yakobo, wanaweza kunisaidia kuomba. Nipo kwenye nyakati ngumu hizi, wanaweza kunisaidia niombe. Anajitenga, anafika mahala anasema hawa hapana, anajitenga tena, anabaki peke yake. Kuna wakati unaweza kupita kwenye nyakati ngumu, mchungaji wako asikusaidie, mke wako asikusaidie, mume wako asikusaidie, ukabaki wewe na Mungu wako. Wana maombi wasikusaidie, ukabaki wewe na Mungu wako, kwa sababu mapenzi ya Mungu anataka uyatimize wewe, sio wale waliokuzunguka. Wewe ndio wa kuyatimiza mapenzi ya Mungu, wewe ndio limewekwa kusudi kwako. Na Yesu anarudi, anawakuta jamaa wamelala, wamechapa usingizi. Yesu, hamkukesha nami hata saa moja? Haleluya! Hata saa moja hamkukesha nami hata saa moja, kwa sababu Yesu alitaka, Mungu alitaka Yesu ayatimize mapenzi yake. Na Mungu alichofanya katika yale maombi mazito, maombi ya jasho na damu, alafu Mungu anamtumia malaika kumtia moyo. Na baada ya malaika kuja kumtia moyo, Yesu ndipo anapata ile amani. Anarudi anawaambia wenzake, laleni sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo amani anaweza kukupa Mungu peke yake. Unapopita katika hizo nyakati ngumu, muombe Mungu akutumie malaika akutie moyo, akupe nguvu, ili mapenzi ya Mungu yatimizwe. La sivyo hutatimiza mapenzi ya Mungu. Simama na Mungu wako, simama na Mungu wako ili makusudi yake na mapenzi yake yatimizwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Labda nitoe mfano mwingine na mkewe Sarai. Mungu mapenzi yake ilikuwa wapate mtoto wa agano. Bwana Yesu asifiwe. Just imagine Mpaka Ibrahimu anafikisha miaka 90, miaka 100, hawana mtoto walioahidiwa na nani? Na Mungu. Mpaka mkewe Sarai anamwambia, bwana wangu, chukua kijakazi ulale nao ili tupate mtoto wa kulisi. Pengine Mungu amejisahau, pengine ahadi, pengine tumemkosea Mungu, hii ahadi ameitoa, ameiondoa. Unaweza kufika kipindi hicho Mungu ameweka agano na wewe, hapo agano halitimii, agano halifiki. Umeomba na kuomba, umesubiri na kusubiri, ukafikiria pengine Mungu alikuwa anatania, pengine alikuwa kusudi mimi kulitenda, pengine nimemkosea Mungu, amebatilisha agano lake. Ukaamua kuchepuka kama alivyochepuka Ibrahimu, akaacha mapenzi ya Mungu. Simama thabiti katika kusimamia mapenzi ya nani? Haijalishi unapita kwenye nyakati zipi, haijalishi unakinywea kikombe kwa namna gani, kinywee, afu mapenzi ya Mungu yakitimia, utukufu wa Mungu utaonekana. Utukufu wa Mungu utaonekana. Hizo nyakati si nyepesi, nakwambia, hizo nyakati sio nyepesi, nyakati ngumu sana. Muombe Mungu akutumie malaika hadi akutie moyo. Na neno la Mungu nasema, amani niwapayo mimi, sio ile awapao nani? Wanadamu. Mawazo ni wazayo mimi, na njia zangu si njia zenu. Mungu muombe akutie nguvu ili usimame katika mapenzi ya nani? Ya Mungu. Usimame katika kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nyakati hizo sio nyakati nyepesi, nyakati ngumu sana katika kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Na shetani ni mjanja sana, maana anajua ukiyatimiza mapenzi ya Mungu utukufu wa Mungu unakuwa ni mkuu sana. Kwa hiyo ataleta mambo mbalimbali ya kukatisha tamaa, mambo mbalimbali ya kufanya utoke katika kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Lazima usimame, umwombe Mungu akutie nguvu uweze kuyatimiza mapenzi ya nani? Ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo lilikuwa ni jambo la pili, unaweza kupita katika nyakati hizo ngumu. Na 6, 39, Marko 14, 35 na Luka 22:42. Jambo la tatu naweza nikakupitisha katika nyakati ngumu. Ni wakati ambapo Mungu anataka kuimarisha imani yako. Mungu anapokuletea Mungu pale ambapo Mungu anaruhusu majaribu ya kukute, ili lengo lake ni kuimarisha imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusome ile Luka, naomba tukimbie mara moja. Luka 22 mstari wa 31 na ule wa 32. Aliyefika Luka 22 anazungumza na wanafunzi wake maneno ya kuwaaga. Sasa anamwambia Simoni, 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 Shetani anataka awapepete kama nini? Kama ngano, lakini nimekuombea wewe ili usifanyaje?
Isitindike.
Ili imani yako isitindike, na utakapoongoka uwaimarishe na wenzio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati na shetani yupo, kuna wakati Mungu anaruhusu shetani atupepete kama ngano, lakini Kristo ametuombea imani yetu isifanyaje? Isipungue, isitindike, ibaki imara. Haijalishi unakutana na madhoruba ya namna gani, haijalishi unakutana na misukosuko ya aina gani, imani yako isitindike. Imani yako imwelekee Bwana. Unaweza ukapita kwenye misukosuko mingi, tunaofanya kazi tunajua, unaweza kwenye kampuni huko mambo yakatokea ya vurumai, ukatamani hata kuacha kazi kabisa, lakini Kristo anakuombea imani yako isitindike, ili utakapopita utakuwa ni ushuhuda. Watu wakiutazama ushuhuda wako wataimarika, watasema mwenzangu alipita na alipita imara. Wanajengwa na huo ushuhuda. Kuna wakati Mungu anakupitisha makusudi, sio kwa ajili yako, kwa ajili ya kuwajenga wengine. Ushuhuda unaotengeneza ni kwa ajili ya kuwajenga wengine. Kwa hiyo unapaswa usimame imara, maanake ukianguka unakuwa umewaangusha na wengine. Imani yako isitindike, ili uwaimarishe na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizo nyakati zinaweza zikaja, shetani akakupepeta kabisa, akamaliza mali zako zote. Pengine anaweza kumaliza uzao wako kama Ayubu, akavuruga ukoo mzima, akauvuruga. Alafu shetani mjanja anakuletea watu bana, huku utakuwa huku huwezi kuvuka, twende sehemu ambayo unaweza ukavuka. Pelekwa kwa waganga wa kienyeji, kupelekwa kwenda kufanya matambiko. Lakini wewe uliyemwamini Yesu Kristo, imani yako isitindike. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni nyakati ambazo tunaweza tukapita wakati wowote, haijalishi wewe ni nani, haijalishi una nafasi gani katika ulimwengu huu wa mwili, haijalishi, unaweza kupita nyakati hizo ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako isitindike, linda imani yako. Paulo alisema vizuri kabisa, imani mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Lazima uilinde imani yako, lazima uilinde kila wakati, unailinda imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya nini sasa tunapopita katika nyakati hizo ngumu? Muda na wenyewe unakimbia sana, nishatumia karibia nusu saa. Takapoishia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa dakika hizi chache zilizobaki, tunafanya nini? Natambua kuna ushirika mtakatifu. Tunapoishia wiki ijayo, baba mchungaji ataniruhusu nimalizie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili tusiende kwa kukimbizana. Mungu anataka tujifunze kitu. Neno la Mungu ni kweli, nanyi mkifahamu hiyo kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Wakristo tunateswa, tunashindwa kuvuka kwa sababu hatuifahamu hiyo kweli.
Na bahati mbaya sana sasa hivi wametokea walimu wengi wa uongo, kwa vile na wanakuja kwa majina makubwa ya mitume, manabii, sijui makuhani, sijui nini. Halafu watu ni ajabu sana, wanaipotosha ile kweli. Kwa vile uifahamu hiyo kweli ambayo ingekuweka huru, ambayo kweli ni neno la Mungu, unajikuta umeingia kwenye hiyo mitego. Kanisa lazima liwekeze katika kufundisha mafundisho sahihi. Kama kanisa linataka kuvuka, lazima tuwekeze kwenye mafundisho ili watu waifahamu nini kweli, na kweli itawaweka huru, nanyi mtakuwa huru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaenda kwa taratibu, lengo langu ni tuelewe ili hii kweli ituweke huru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile pati ya mwisho sitaifundisha leo kulingana na muda. Tumeona hizo nyakati ambazo tunaweza tukapita. Kwanza, shetani anaweza kukupitisha ili kuidondosha imani yako, lakini unaweza kupita kwa sababu ya kutimiza mapenzi ya Mungu, lakini unaweza kupita ili ukue kiimani, imani yako iwe thabiti, ili kwa lengo la kuimarisha na wengine. Yaani huo msalaba unaubeba si kwa ajili yako, kwa ajili ya wengine. Na sisi hasa tunaosimama huku mbele, watu wengi wanatutizama sana, wanaangalia ushuhuda wetu, wanaangalia pale tunapopita. Lazima tuilinde imani yetu. Shangaeni Mkristo mtaani, Jumapili unaenda kanisani kumwabudu huyu Mungu wa kweli, alafu unapata changamoto, unakuwa wa kwanza kukimbilia katika mambo ya giza. Hata wale ambao hawaji kanisani, huwezi kuwaambia Yesu wako ili wakamwamini. Tunatakiwa tuwe kielelezo. Ndio maana nasema iweni nini? Kielelezo. Iweni kielelezo katika mambo yenu yote. Bwana Yesu asifiwe. Hata mambo yameharibika kwenye vikoba. Kuna mambo yanaharibika kwenye vikoba. Mkristo ndiye atakuwa wa kwanza pale sasa kuleta vurumai. Lazima uoneshe upendo wa Kristo, si ndio? Mungu akupatie hekima. Unakuwa kama sio mwenye hekima, lakini hekima inapatikana ndani ya nani? Ya Kristo. Unalitatua kwa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuendelee na somo letu.